Muumini, tumsifu Yesu Kristu. Baada ya Baba Mtakatifu Francisco kuwateua makuhani wawili kuwa maaskofu wasaidizi kwenye Jimbo Kuu la Nairobi, yanakaribia maadhimisho ya kuagwa, kupokelewa, kuwekwa wakfu na shukrani zao.
Ijumaa tarehe 5 Aprili itafanyika ibada ya misa ya kuaga Monsinyori Simon Peter Kamomoe na Monsinyori Wallace Ng'ang'a kutoka nyumbani kwao dekania ya Mtakatifu Clara Gatundu.
Ibada hiyo itafanyika kwenye parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda mjini Gatundu, ikiongozwa na Askofu David Kamau kuanzia saa 4 asubuhi.
Baada ya misa, wateule hao wakisindikizwa na mapadre na waumini wataelekea kwenye kanisa la parokia ya Watakatifu Petro na Paulo mjini Kiambu.
Wanatarajiwa kufika hapo mwendo wa saa 8 mchana na kuwasalimia waumini.
Baadaye, mwendo wa saa 10 alasiri, wateule hao watawasili kwenye kanisa kuu la Holy Family Basilica mjini Nairobi, ambapo watapokelewa na Mhashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo, mapadre, watawa pamoja na waumini wengine.
Saa 11 jioni itafanyika ibada ya sala ya jioni kwenye kanisa lilo hilo, ambapo maaskofu wateule wataahidi uaminifu katika huduma ya uaskofu pamoja na kukiri imani.
Ikuwe jioni, ikuwe asubuhi, siku ya kwanza.
Nayo siku ya pili, Jumamosi tarehe 6, itakuwa siku ya kihistoria ya kuwekwa wakfu maaskofu wateule Monsinyori Simon Peter Kamomoe na Monsinyori Wallace Ng'ang'a.
Ibada ya misa itafanyika kwenye uwanja wa shule ya St Mary's eneo la Msongari kuanzia saa 4 asubuhi.
Msimikaji mkuu na kiongozi wa ibada atakuwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Mwashamu Bart Van Megen.
Kwaya itakayoongoza itatoka kwenye dekania ya Mtakatifu Clara Gatundu. Waumini wanaombwa kufika mapema na kuwa wameketi ifikapo saa 3 asubuhi.
Rangi ya liturujia itakuwa nyeupe ama dhahabu na mapadri wote wanakumbushwa kuvaa kasula ama chasubo.
Baada ya ibada, maaskofu hao wawili watajiandaa kwa shukrani siku itakayofuata.
Ikuwe jioni, ikuwe asubuhi, siku ya pili.
Siku ya tatu, Jumapili ya pili ya Pasaka ama Jumapili ya huruma ya Mungu, Divine Mercy Sunday, itakuwa tarehe 7 Aprili. Siku hii itakuwa siku za shukrani za wahashamu hao wawili.
Mwashamu Simon Peter Kamomoe ataongoza ibada kwenye kanisa kuu la Holy Family Basilica, Nairobi mjini, misa ya saa 2 asubuhi na saa 5 asubuhi.
Mhashamu Wallace Ng'ang'a naye atakuwa nyumbani pamoja na waumini wa parokia ya Yesu Kristo Mfalme eneo la Karinga.
Ibada ya misa itaanza saa 3:30 asubuhi. Ikuwe jioni, ikuwe asubuhi, siku ya tatu. Matukio na ibada za siku hizo tatu zitakujia kikamilifu na taadhima zote hapa tu Capuchin TV, maneno na matendo,
masomo na maombi,
mavazi na mapambo,
maelezo na maelekezo. Kwa kuwa Capuchin TV ndicho kituo cha kipekee kinachoweza kukuletea hayo bila kupunguza ama kuongeza chumvi.
Mungu abariki Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi pamoja na maaskofu wake, mapadri, watawa na waumini wote.
Endelea kutazama Capuchin TV.
Kitambulisho chako Katoliki.